Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Yanga Sports Club wamewasili leo jijini Dar es Salaam wakitokea Arusha walikokuwa wanaenda kucheza mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union Wakati Kaya. Yanga wamefanikiwa kuibuka mabingwa wa kombe la FA kwa msimu 2021 2022 baada ya kuifunga Coastal Union kwa mikwaju ya penalti 4-1. Hiyo ni baada ya dakika 120 kumalizika kwa sare ya kufungana magoli 3-3.
Assalamu alaikum warahmatullah. Hali zenu wazee wangu, ndugu waandishi wa habari, wanahabari wote mmekuja hapa, nawashukuru. Haji ametambulisha meza kuu hapa, na safari ilikuwa ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza yale ambayo mlikuwa mkiyaota, mlikuwa mkiyatamani. Leo tunaleta vikombe vitatu mbele yenu, vikombe ambavyo tumevikosa kwa kipindi kirefu kidogo, lakini pia mwaka huu tumevipata katika njia ambayo tunaweza kusema ni ya kihistoria. Tunachukua ubingwa wa ngao ya jamii ambao dada yangu Suma ameushika hapa. Tumewafunga wapinzani wetu, si ndivyo? Tumeshinda ubingwa wa ligi mechi 30, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Kombe hili hapa. Na jana tumeshinda Azam Sports Federation Cup, na hapa pia hatujapoteza hata mchezo mmoja. Hii ni achievement kubwa sana, lakini naweza kusema hakuna mtu binafsi aliyefanikisha haya. Kila mmoja kwa nafasi yake amechangia. Wazee mmefanya kazi yenu kwenye kutuombea, Secretariat chini ya Senzo imefanya kazi yake, Excom chini ya Dr. Mshindo Msolla imefanya kazi yake. Basi na sisi tumeongezea, wanasema ice on the cake, si ndivyo? Ukishakuwa na keki pale unaweza ukaweka icing juu yake, ndio itakuwa keki imependeza. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya mafanikio sio ya mtu mmoja. Haji amesema engineer amepambana, lakini sijafanya kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wote. Na sijafanya peke yangu, nimefanya na watu wote hao. Haji amepigana, Bumbuli amepigana, wote tumeshirikiana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha haya. Bila Mwenyezi Mungu tusingeweza kufika pia. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini niseme kitu kimoja. Hii safari ndo kwanza imeanza. Hii safari ndo kwanza imeanza. Hii ni hatua moja. Natamani wazee wangu mwakani tukutane tena hapa turudishe makombe matatu. Na ikiwezekana tukienda kwenye mashindano ya kimataifa basi pia tufanye vizuri. Inshallah. Kwa hiyo wote kwa pamoja inshallah, inshallah. Zaidi ya hapo mimi niwashukuru wazee wangu, na kwa ufupi haya tumeshayakabidhi. Haya tumeshayakabidhi. Sasa tuanze mmoja mmoja. Naam, tutaomba dua, tutaomba dua. Utaratibu wa dua tukabidhi, alafu tutafunga kwa dua. Sawa. Sawa. Mimi namuomba Madam Suma akabidhi ngao ya jamii.